Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni Siasa Kenya na mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Leo hii nipo na mgeni ambaye si mgeni sana, umemuona katika chaneli hiki cha Kenya Digital ambaye anajulikana kwa jina kama Kiberenge. Na leo hii tunazungumzia mambo ambayo yamefanyika hapo jana. Tumemsikia rais akiwa amenyenyekea sana kwa wakati jana hapo ambapo alikuwa anazungumzia masuala ya opposition. Je, wana plan? Na akakuwa na mambo mengi akisema kwamba kama mna mambo tofauti ambayo ni ya kuchimbua uchumi ya Kenya, basi kujeni mtuambie na sisi tutawaitikia. Hebu tuzungumze na Wakenya ambao wamekuwa wakisimama na Wakenya wenzao, wao wanasema vipi? Huenda labda rais amegundua kwamba mambo si mazuri vile. Karibu sana Kiberenge.
Naam, shukrani. Majina vile ulivyosema, naitwa Kiberenge Robert, mwanaharakati na mwanasiasa.
Naam.
Na nimemsikiza rais akiongea jana na nikaona rais ni kama ako na shida fulani, kwa sababu jinsi alivyoongea hivyo ni ile kitu tunaita some sense of entitlement. Yaani ni kana kwamba yeye anaona yeye ndio mwanzo na mwisho, yeye ndio alfa na omega, kwamba hakujazaliwa Mkenya mwingine mwenye anaweza kureplace yeye kama president. Kwa sababu nilisikia akiuliza maswali kadhaa, anauliza wenye wanataka kunitoa wako na plani gani? Tena anauliza ni nani atani replace. Na mimi nataka kusema kwamba rais anayeondoka ama outgoing president kikatiba hana uwezo wowote, hana mamlaka ya kufanya vetting ya wale wanataka kusimama president. Nani alipatia Ruto hiyo mamlaka? Nani alimdanganya outgoing president inafaa vet wale ambao wanakuja? Hiyo sio shughuli yake. Outgoing president hana mamlaka kama hiyo. Unajua yeye anafanya ni kama anaongea ni kana kwamba anafanya vetting, anawapiga msasa wale ambao watachukua nyuma yake, na hana mamlaka kama hiyo kisheria katika katiba ya Kenya ama sheria ingine yoyote haimpatii mamlaka hata kidogo.
Manake tukikumbuka Kiberenge mwaka 2022 kabla siasa ama rais kupigiwa kura, tulimsikia pia rais mstaafu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta akisema kwamba hataweza kuachia ile inaitwa usod, kumwachia mtu ambaye ni mwizi, lakini kikatiba ilimbidi.
Mwizi.
Kwa hiyo natumai kwamba ni matamshi haya ni sidhani kama ni mapya mjini.
Ya, hiyo ndio hata hiyo ndio nilikuwa nataka, ni kama unamentoa maneno kwa mdomo. Nilikuwa nataka nimpatie hiyo mfano. Nimwambie kwamba rais anayeondoka, outgoing president, hana mamlaka ya kuchagua ule ambaye atamrithi. Number two, wale ambao wanawania urais, they don't owe the outgoing president their plans. Yaani yeye anafanya rais anaongea ni kana kwamba wale ambao wanataka kuwania hii urais wako na deni yake ya kuonyesha yeye zile plan wako nazo. That it is as, anaongea as if they owe him their plans. Yaani lazima umuonyeshe ni plan gani wako nazo. Hakuna mtu ako na deni ya Ruto ya plan. Hawa wataonyesha Wakenya zile plan wako nazo, hawataonyesha Ruto. Hii sheria gani? Ruto haquote sheria katiba ya Kenya mahali inasema rais anayeondoka, outgoing president, must vet those who are contesting the presidency. Atusomee sheria ni wapi inasema hivyo. Anajipatia mamlaka gani hiyo? Unajua, wacha niseme Uhuru hakutaka yeye. Uhuru hakumtaka.
No.
Uhuru alisema sitawachia uongozi kwa mwizi, lakini katiba na sheria ya Kenya ililazimisha Uhuru, hata japo sikutaka Ruto, but sheria inanilazimu nimpatie kwa sababu yeye ndiye ametangazwa kisheria. So Rais Ruto hana mamlaka yoyote. Yeye awache kuuliza mambo ya plan, yeye awache kuuliza ni nani atanirithi. Hiyo sio shughuli yake, it is none of his business. Yeye ashughulike na plan yake, kwa sababu yeye plan yake, hata anauliza mambo ya watu, anauliza watu mambo ya plan.
Na yeye plani yake ambayo alikuwa nayo ya bottom up ilifail. It has never taken off.
Labda akisema kwamba wale ambao wana plani mpya ama mfano mzuri wa kuweza kuchimbua ama kuleta uchumi ukuwe sawasawa vile wanavyotaka, basi wakuje wamwambie. Ni kumaanisha kwamba labda ni kumaanisha kwamba yeye anahitaji muda ndio aweze ku implement ile plani yake, ndio diposa mambo iweze kukua sawasawa.
Mimi nafikiria kwamba akiuliza ni plan gani mko nayo, mnionyeshe ile plan mko nayo. Mimi naona ni kama kwamba yeye hana plan na anatafuta ideas, kwa sababu amejaribu kuandika advisor 21 haijamsaidia. Kwa hiyo mimi naona ni kama anatafuta ideas na anatafuta kwa njia ya mkato, kwa sababu yeye zile plan alikuwa nazo zote zilifail, hajawahi tekeleza hizo plan. Akaahidi vijana kazi milioni 4 kwa mwaka, 4 million jobs per year, hajawahi tekeleza. Saa hizi tunaona ile uongo wanazunguka nayo, huyu anaitwa Kithure Kindiki anazunguka akidanganya watu na mambo empowerment, alafu wanapatia watu 64 shillings per person. Ule anapata juu sana 64, wengine wanapata hadi 31 shillings empowerment, surely, na uongo tupu. So mimi naona kwamba Rais Ruto yeye, na nataka kumwambia hivi Bwana Rais Ruto, hii Kenya kulikuwa na Jomo Kenyatta akawachia Moi, ambaye Moi alikuwa Mkenya. Moi akawachia Kibaki, Kibaki alikuwa Mkenya. Kibaki akaachia Uhuru, Uhuru alikuwa Mkenya. Uhuru akaachia yeye Ruto ambaye ni Mkenya. Tuko Wakenya karibu milioni 50. Huwezi kutuambia katika hawa Wakenya milioni 50 wewe ndio alfa na omega, wewe ndio unajua kila kitu, hakuna mtu mwingine ako na plan, ni wewe tu uko nayo. Unajua anaongea kimadharau, but ile swali vijana wanauliza Ruto, ile tulikubaliana ulifanya na ile unafanya tulikubaliana, na hizo ndio vitu ambazo rais ameshindwa, na ningependa kumweleza rais kwamba yeye 2027 atayarishe ile kitu tunaita peaceful transition. Hatutaki mambo ya vurugu, hatutaki mambo ya umwagikaji wa damu, tunataka amani, na yeye aji prepare, ajitayarishe ku hand over power peacefully vile Uhuru ali hand over peacefully. Na akitaka rais akitaka kuwe na happy retirement, akitaka kuwe happy in his retirement, hand over power peacefully. Hatutaki mambo mingi.
Lakini tumewasikia pia wale wafuasi wake mara mingi wakitishia Wakenya kwamba sisi tutaiba iwapo hatutaweza kupata zile kura 50 pale na chanya pale moja wataweza kuiba. Ni kumaanisha kwamba Wakenya sasa wakuwe tayari kwa kile ambacho kitakuja.
Na wacha niseme na Wakenya tuko na furaha kwa sababu ile mjadala inafaa tukuwe nayo ni hiyo. Hii mjadala ingine ya kusema Ruto atapata kura hapa, atapata kura huku, hiyo ilikuwa mjadala ya uongo. Ruto hana kura, hana. Na tunafurahi kwamba wandani wake wameshakubali, Wameshakubali kwamba kura hatuna. Sasa ile mjadala ambayo inafaa tukuwe nayo, Ruto ataiba kura na ataiba kwa njia gani? Mimi nafurahi kwa sababu hiyo mjadala, na ni mjadala mzuri, kwa sababu Ruto hata hana kura Kenya hii. Akipata hata milioni 2 atakuwa ameiba, hata milioni 2 atakuwa ameiba. Mimi I'm 100% sure hata milioni 2 atakuwa ameiba. So ile kitu mimi nasema hii mambo ambayo wanatishia wataiba kura, wataiba kura, wataiba kura, hayo ni matamshi ambayo ni ya kutaka kuchoma nchi, ni matamshi ya kutaka kuchoma nchi.
No.
Na mimi nashangaa mbona hawa ambao wanatishia kuiba kura, kuiba kura hawajakuwa summoned, hawajaitwa na National Cohesion and Integration Commission NCIC, kwa sababu hayo ni matamshi ya kuleta vita Kenya. Rigathi Gachagua alisema 2027 20, nini 2027 mtajua kwamba 2007 ilikuwa Christmas. Akakuwa summoned, akashambuliwa. Mbona hawa ambao wanaleta vita Kenya kwa kusema wataiba kura hawajakuwa summoned mpaka sasa? Mbona NCIC inafanya ile kitu tunaita double standards, ina apply sheria selectively?
Kwa hivyo mimi nasema mambo ya 2027 hakuna vile kura Ruto ataiba, itakuwa ngumu sana kwake, kwa sababu ile range atapigwa nayo itakuwa kubwa, inaweza kuwa hata gap ya 5 million. Ile wanaibanga kwa urahisi na kuanga 100,000, 200,000, hiyo ni rahisi. Unajua kuiba kura moja ni gharama kubwa. Kwa hivyo hakuna vile ataiba kura ile range atapigwa nayo ya 5 million, vile anaweza kuiba, itakuwa ngumu kwake.
Ukiangazia matamshi yake Rais Ruto hapo jana, yalikuwa amejawa na hisia na hisia ambazo ni kumaanisha kwamba yule mtu ni mtu amejiweka chini sana, na ile amekuwa humble sana, ametulia. Na tukiangazia hapo juzi tu tulimsikia SG wa chama cha ODM akizungumza akisema kwamba, akimkashifu Rais Ruto akimwambia kwamba sisi wacha kusema mambo opposition na wana plan yote ambayo iko si opposition, ni Wakenya wote wakutume nyumbani, walete mtu ambaye ataweza kuangalia matakwa yao na kubadilisha uchumi wa Kenya. Kumaanisha kwamba huenda pia broad based government imeanza kuvunjika.
Yale mambo ambayo ulisikia katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna akiongea kwamba ile deal ya broad based government is dead, na hiyo ndio ukweli ulioko, kwa sababu walielewana masuala 10, waliita 10 point plan ambayo itatekelezwa. Katika hizo 10 Ruto hajatekeleza hata moja, hata moja tu, hata 1 inch ya kutekeleza moja bado hajatekeleza hata moja. Kwa hivyo ukisikia Edwin Sifuna akisema kwamba that deal is dead, ni ukweli. Na ujua kwamba Edwin Sifuna akiongea anaongea akili ya Raila. Na ukitaka kujua kwamba Edwin Sifuna anaongea akili ya Raila, jana jana executive director wa ODM ambaye anaitwa Oduor Ong'wen amesema ile kitu Edwin Sifuna ameongea akiwa Citizen TV ndio position ya chama cha ODM.
Lakini pia kuna wale wa ODM ambao nikizungumzia kina Kaluma pale, kina Robert Alai, wameonekana kwamba wakimwambia Sifuna kwamba walikuwa wengi na pia wewe si wa kwanza. Mbona pia kuna ni vita ama ni mchezo wa panya ambao umekuwa ukichezwa kisiasa, hatujui.
Sasa kuna wale katika ODM ambao hawafahamu, hawajui siri ya ndani, na watu kama akina Robert Alai, akina Kaluma ni watu ambao hawafahamu mambo ya ndani ya ODM, ni watu ambao hawajui akili ya Raila na hawajui kilicho katika roho ya Raila. Lakini mtu kama Edwin Sifuna ni mtu hata kabla aende kwa Citizen TV ama aende kwa media yote, huwa anakaa kwanza na party leader wake Raila, anamwambia naenda kwa TV na mambo ambayo naenda kujadili ni hii na hii na hii. Hata Sifuna mwenyewe alisema akiwa Citizen TV, "Whatever I say in public is what I tell my party leader." So hawa watu wengine akina Kaluma, akina nani, ni watu ambao wameangazia sana tumbo zao, vile wanafaidika katika hii serikali kibinafsi, sio manufaa ya wananchi wa chini, manufaa yao, self interest, na wanafikiria kwamba hawa wakiwa katika hii serikali, wakiwa wanapata handouts kutoka kwa Ruto, kwamba hiyo sasa inafaidi watu, haifaidi watu wa chini. Na Edwin Sifuna ukimwangalia anaenda kulingana na vile ground iko, anaenda kulingana na vile ground iko, kwa sababu hii Nairobi mzima, anything associated with Ruto will not be elected in Nairobi. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Mtu yoyote ambaye atakuwa ako na uhusiano na Ruto, Nairobi hatachaguliwa. Kwa hivyo huwezi ambia Edwin Sifuna aende kinyume na watu wa Nairobi ambao walimchagua ugavana na senator. Edwin Sifuna hawezi, atakuwa mjinga kama ataenda anaona watu wanaenda hivi na watu hawataki Ruto na yeye aende kando na watu, atakuwa mjinga.
Lakini Kiberenge, labda nikiulizia, baadhi ya wanasiasa wamekuja pia na ile sympathy ya kusema kwamba tupo na Wakenya, lakini wakati ambapo wamepokea kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji wanasahau Wakenya. Labda mwaka 2027 mambo itakuwaje? Maanake huenda mambo yakabadilika. Na labda Wakenya watawajuaje ambao wanatafuta tu matumbo yao tu, si kwa niaba ya Wakenya?
Mimi naona siasa za Kenya zinabadilika. There is a great paradigm shift in our politics. Na mimi naona hizi vitu ambazo zinaitwa tribal barriers. Wakenya wanajaribu kuvunja hizo tribal barriers. Hii generation ambayo inakuja inaitwa Gen Z imekuja na force ya kuonyesha Wakenya kwamba Siasa ya mtu wetu imekwisha na haijawahi kutusaidia.
imekwisha,
Na ni ukweli, siasa ya mtu wetu haijawahi kutusaidia. So hii generation ambayo imekuja kufungua Wakenya macho kwamba ni lazima tuache kuangazia mambo ya makabila, kwa sababu zile vitu ambazo tunapigana nazo hazina uhusiano na kabila. Vitu ya uongozi mbaya, bad governance, corruption, extrajudicial killing na vitu kama hizo hazina uhusiano na kabila. Kwa hivyo mimi naona tukielekea 2027 Wakenya watashangaza watu Kenya hii na watu watashtuka na nini na matokeo ya 2027 sio vile ambao watu wanatarajia. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba tutaendelea kufanya ile siasa ya hesabu za makabila ifikapo 2027. Hiyo hesabu imekufa. Hiyo hesabu ya makabila imekufa kabisa.
Imepitwa na muda.
Wakenya saa hizi hawajali nani atakuwa rais, wanataka tu mtu ambaye ako na uwezo, na kwa sababu Ruto ameuliza nani atani replace 2027, Wakenya wanataka nataka kuambia Ruto, Wakenya wanataka ule mtu atamreplace, mtu ambaye sio mfisadi, mtu ambaye sio mwizi, mtu ambaye sio muongo, mtu ambaye anatekeleza ahadi zake, mtu ambaye anaheshimu maisha ya binadamu, somebody who respects the sanctity of life. Kwa sababu alikuwa ameuliza who will replace me. Tunataka mtu wa aina hiyo, mtu ambaye kwanza kabisa anaheshimu maisha ya binadamu, kwa sababu Kenya vile iko saa hii, watu wanakufa tu kama kuku, watu wanauawa tu kiholela. Hata mtoto ako kwa TV amekaa na watch TV anapigwa risasi. Yaani hakuna heshima kwa maisha ya binadamu hapa Kenya. Maisha ya binadamu imekuwa bure. Tunataka mtu ambaye atachukua uongozi baada ya Ruto 2027 awe ni mtu, kitu ya kwanza anaheshimu maisha ya binadamu, kitu ya pili ni mtu ambaye sio mfisadi na ajitokeze kupigana na ufisadi, mambo kama hayo.
Labda swali langu la mwisho, kuna mswada ambao inaaminika kwamba kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga anasukuma kwamba ni national dialogue, na Wakenya wanasema kwamba hakuna kitu saizi tutakubali iwapo zile zingine za hapo nyuma, zile dialogue zingine, mazungumzo, hakuna moja imewahi zaa matunda, inazaa tu kwa viongozi na familia zao. Labda wasapoti labda mswada huo iwapo utaweza kuletwa pale bungeni.
Historia ya dialogue katika Kenya hii, Wakenya wanapopinga dialogue ninawaelewa. I can understand Kenyans kwa sababu historia ya dialogue katika Kenya hii haijawahi kuwa na manufaa kwa Mkenya wa chini.
No.
Tumekuwa na dialogues after every election, maandamano, dialogue. After every election, maandamano, dialogue. Na hizo dialogue zote zinaishanga kwa watu kugawana vyeo. Hata hii NADCO iliisha kwa watu kugawana vyeo, ile ingine ya nyuma iliisha kwa watu kugawana vyeo. So hizi dialogue hazijawahi tusaidia katika mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya ukulima, mambo ya unemployment. Hazijawahi saidia vijana dialogue Kenya hii. Na ndio kwa sababu Wakenya wanapinga mambo ya dialogue. Ile kitu Wakenya wanahitaji saa hii, hawahitaji dialogue. Wakenya wanahitaji katiba ya 2010 itekelezwe, kwa sababu katiba ya 2010 is being implemented in small bits, in small bits. Ukitaka kupigana na ufisadi hautaenda kufanya dialogue, atukalisha watu Bomas wakule mamilioni, wanaongea jinsi tutamaliza ufisadi. Chapter 6 of our constitution, chapter 6 iko na majibu yote kuhusu kupigana na ufisadi. Kila shida ambayo tuko nayo hii Kenya, kuna jibu yake katika katiba ya Kenya. Wenye walitengeneza katiba ya Kenya waliangalia shida zetu zote tangu 1963 na wakaona katika hii katiba tupeane solutions to all our problems, na wakapeana hizo solutions. Ile kitu hatuna ni mtu wa kutekeleza katiba ya Kenya. Hatuna mtu wa kutekeleza katiba ya Kenya. Unaona devolution inatekelezwa in small bits, in small bits. Functions zinaenda kwa counties, haziendi na pesa. Unaona saa hizi hakuna school capitation, pesa ya school capitation hakuna. Watoto shule zinafunga mapema, shule zinafunga earlier than they should close, 2 weeks before the closing time or one week, shule zinafunga kwa sababu hawana pesa school capitation. Lakini unasikia hapa kuna 44 billion imepotea ya e-Citizen imekulwa. Ile ingine 104 billion ile ya transition from NHIF to to SHA 104 billion, na watu wanazunguka na pesa kwa magunia empowerment, wanapatia watu 31 shillings, watu 31 wagawane shilingi 2,000. Kwa hivyo nchi vile inakaa saa hii, nchi haina uongozi, na Ruto ameonekana kwamba alidanganya Wakenya. Zile ahadi ambazo alipatia Wakenya zilikuwa za uongo. Na Ruto ukiangalia kwa mfano zile vitu ambazo saizi anajipiga kifua kwamba yeye anafanya, kama hii mradi ya hii barabara ya Northern Corridor, hii barabara kubwa ambayo inapita Isiolo, Marsabit, Wajir, Garissa. Hiyo barabara Uhuru negotiated for that road with the World Bank, na Uhuru akaacha everything ready. Ilikuwa tu World Bank wa disburse barabara pesa, barabara ianze. Yeye alipata kama hiyo mradi tayari Uhuru ameiseti, iko tayari kuanza. Sio mradi yake, ni mradi ya Uhuru. Haya, ingine inaitwa Talanta Stadium, ni personal effort ya kijana ambaye anaitwa na Ababu Namwamba. Ababu Namwamba was the only competent CS in Ruto's government. Na Ababu Namwamba akaenda out of his way akasecure Kenya kuhost CHAN ambayo tunaenda kuhost sai. Yeye ndiye aliacha hiyo bidding ikiendelea. Ababu Namwamba akanegotiate na Wachina mambo ya Talanta Stadium na akatolewa kwa cabinet kwa sababu yeye alikuwa competent. Kwa hii cabinet haifai mtu ambaye ako competent. Ukiwa competent kwa hii cabinet, you are disqualified. You must be incompetent. Kwa hivyo mimi nasema kwamba President Ruto hakuna kitu anaweza fanya kwa hii muda ambayo inabaki hadi 2027 ambayo inaweza geuza Wakenya mawazo kwamba wampatie kipindi ingine ya pili. Mimi naona tukielekea 2027 President Ruto ajitayarishe. Yeye ameserve term moja na hii term imekuwa ngumu sana kwa Wakenya, term ya shida, na kwa sababu hatusemi ati Ruto angesuluhisha zile shida ambazo akina Jomo Kenyatta wali create, akina Moi, akina Kibaki, akina Uhuru. No, tunasema atekeleze zile ambazo yeye aliahidi, hiyo peke yake. Na kuna zile ambazo asome manifesto yake, kuna zile vitu ambazo yeye aliahidi. Awache kutuambia ati hii shida kabla nikuja kwa uongozi ilikuwa, hii shida kabla nikuja kwa uongozi ilikuwa. Wakenya wamuulizi asuluhishe shida ambazo zililetwa na Uhuru. Wakenya wamuulize aulize shida ambazo asuluhishe shida ambazo zililetwa na Moi ama na Kibaki. Wakenya wanamwambia zile ulituahidi tu tekeleza hizo peke yake. Kazi milioni 4 kwa mwaka uliahidi, 4 million per year uliahidi, ukaahidi double digit economy, wewe mwenyewe na kinywa chako na iko kwa manifesto yako. Ukaahidi mambo mingi, hao mama mboga, watu wa bodaboda, nini, ukawaahidi. Wakenya wanamwambia tekeleza tu yale ambayo ulituahidi.
Arudie manifesto tena.
Arudie, arudi chini, asome manifesto yake, atekeleze hiyo.
Naam, asante sana Kiberenge kwa kuzidi kuzungumza na sisi, na kila siku nitakwambia kwamba Waswahili wanasema ahadi ni deni na asiyekubali kushindwa basi si mshindani. Hapa ni Kenya Digital News na hii ni Siasa Kenya. Mimi ni Mercy Kweri kwa sasa.